Kijana Nahodha, mpango mzima.
Ndugu waandishi wa habari, leo hii napenda kuchukua fursa hii adhimu ya kipekee kuwajulisha rasmi vijana na wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla kwamba Wizara yangu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na taasisi ya TMARC Tanzania wanashirikiana pia na mashirika ya Care International Youth Development Labs Inc na Tanzania Youth Coalition, na wanatarajia kufanya uzinduzi wa mradi mkubwa kabisa wa maendeleo ya vijana ambao unajulikana kama USAID Kijana Nahodha. Mradi huu utakuwa ni wa miaka 4 na unatarajiwa kuzinduliwa Jumatano tarehe 22 mwezi wa pili 2023 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anatarajiwa kuwa ndio mgeni rasmi. Ndugu waandishi wa habari, uzinduzi wa mradi huu umekuja kuunga mkono juhudi na mkakati kabambe kabisa ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa lengo la kuimarisha ustawi wa maendeleo ya vijana wa Zanzibar kwa ujumla. Mradi huu pia umebeba kauli mbiu ambayo inasema Kijana Nahodha, mpango mzima. Lengo kuu la mradi huu wa Kijana Nahodha ni kuwapatia elimu ya sekondari na ujuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, uchumi wa bluu, stadi za maisha, kuimarisha afya ya akili na mwili kwa vijana. Aidha, vijana watapatiwa elimu ya nidhamu ya matumizi ya fedha, usimamizi pamoja na usimamizi, elimu ya ujasiriamali, elimu ya lishe, uimarishaji wa vikundi na klabu za vijana pamoja na upatikanaji wa huduma za afya rafiki kwa vijana na kuandaa vijana kuwa viongozi bora. Mradi huu pia unategemewa kugharimu jumla ya dola za Kimarekani shilingi milioni 10.6 na umefadhiliwa na watu wa Marekani kupitia shirika la maendeleo la misaada la watu wa Marekani, yani USAID, na unatarajia kuwafikia jumla ya vijana 45,000 ambapo 15,000 katika mikoa yote ya Zanzibar na 30,000 katika mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam kwa upande wa Tanzania bara. Kama mnavyoelewa kuwa suala la maendeleo ya vijana ni suala mtambuka, yani ni cross cutting issue ambalo linagusa taasisi na wadau mbalimbali wakiwemo jamii na vijana wenyewe. Hivyo katika utekelezaji wa mradi huu pia wizara na taasisi mbalimbali za maendeleo ya vijana za serikali na zisizo za serikali, sekta binafsi, mabaraza ya vijana wanategemewa kuhusika katika utekelezaji wa mradi huu moja kwa moja. Hivyo ni imani yangu kuwa wadau wote niliowataja hapo juu na wengineo ambao sijawataja, tutatoa mashirikiano na kusaidiana na taasisi ya TMARC na mashirika wenza katika utekelezaji wa mradi huu kwa maslahi ya vijana wetu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Aidha, nachukua nafasi hii kutoa wito kwa vijana wote wa Zanzibar kuchangamkia fursa hizi na kujituma kwa bidii ili kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao, jamii na taifa kwa ujumla. Mwisho kabisa, naomba nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa TMARC Tanzania, Care International Youth Development Labs, Tanzania Youth Coalition na pamoja na USAID kwa kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuimarisha maendeleo na ustawi wa jamii ya vijana na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Niendelee kutoa wito kwenu na wadau wengine wa ndani na nje ya Tanzania kuzidi kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 kwa lengo la kuimarisha maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii kwa wananchi wa Zanzibar bila kuangalia itikadi ya dini, ya jinsia, ya umri, ya kabila. Kuhudhuria katika uzinduzi wa programu hii ni programu kubwa, inakwenda kuimarisha au inakwenda kuwasaidia vijana kwa asilimia kubwa kuweza kujitambua, lakini kuweza kuwasaidia vijana wenzao ambao kwa namna moja au nyingine hawatopata fursa ya kushiriki kwenye mradi huu.
Aidha, wizara yangu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inatoa rai na inatoa wito kwa vijana wote kwamba baada ya uzinduzi wa mradi huu hatutasita kutafuta fursa katika mashirika mengine kutengeneza aina ya miradi kama hii kwa lengo la kuwasaidia vijana walio wengi, ukizingatia tatizo la kuajiriwa kwa vijana katika sekta zilizo rasmi na zisizo rasmi ni tatizo la ulimwengu mzima na si tatizo la Zanzibar peke yake. Hivyo ni budi kwa wizara yetu kuweza kubuni program kama hizi ili kuweza kuwasaidia vijana. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza na naomba sana kutoa wito tarehe 22 ndani ya mwezi huu katika viwanja vya Maisara tuhudhurie kwa wingi bila kukosa. Nawashukuruni sana, asanteni.